Yaani nilichokuitia hapa kaka, kuna swali ambalo linanisumbua sana kuhusu kakangu.
Gani? Amfanyaje?
Yaani hivi ni siku 3 ameondoka, siku 3 imepita hajarudi tena nyumbani.
Mbona?
Sijui tatizo ni nini, wala hakuniaga, aliondoka tu, sijamuona siku 3 zimepita sasa hivi. Bwana, nini kimempata huko nje kweli? Yaani kweli na wasiwasi kuhusu kakangu yule. Au utanisaidia vipi? Wewe umemuona sehemu yote ile?
Sijamuona sehemu yoyote. Hata taarifa sijapata.
Sasa hivi itakuwa imeenda wapi kweli? Maana hata kwa simu hapatikani kwa mteja. Yaani hilo jambo linanisikitisha kweli.
Pole kaka, utampata tu.
Lakini kama utamuona sehemu yote ile, itabidi unipe taarifa zote ambazo utasikia juu yake.
Nitakujulisha nikimuona popote.
Au unaona vipi?
Tuwe tukamtafuta.
Sana kumtafuta, nimemtafuta kila sehemu kweli. Yaani unavyoniona hapa hivi, ndio nikuja nipate chakula changu cha mchana. Nimezunguka kila sehemu namuulizia hajaonekana sehemu yote ile. Alafu ndo rafiki yangu kabini, kaona ni bora nikupe taarifa za kwangu. Huenda maybe umemuona sehemu yote ile amekuja kutembelea. Kama sema hujamuona, hili jambo itabidi tumelifanyia kazi. Sababu huwezi jua nini kimemkuta. Mbona amekutwa na mazito? Tutambue. Maana hapatikani kwa simu, haonekani sehemu yote ile. Au unanishauri vipi?
Mimi nikushauri. Maybe tuende kwa mganga.
Kwa mganga tena kaka. Mambo na ushirikina tena mimi? Siamini kabisa. Maana hawa wanga ni wajanja, wana ukora mwingi. Kazi yao ni kula tu hela za watu, dawa zao za uongo. Mtu anaweza kukupa mgomba wa ndizi anakuambia ni dawa. Wakati unaona kwa macho yako huyu mgomba wa ndizi. Mambo na ushirikina. Pengine tufanye hivi. Tukiona hili jambo linasumbua sana, itabidi tumepeleka polisi basi.
Wow.
Ama mapema tena unataka kuondoka au vipi?
Niko naondoka, niko na sehemu nataka niwahi, nimechelewa. Maybe nikipata taarifa nitakuja nikueleze.
Sasa mimi nikuachilie basi. Hapa hata na kazi nafanya zifanye fanye huku kazi ndogo ndogo. Unajua hapa mimi sina mke. Ile mwanaume pia kazi za kuosha, osha nguo pia inasumbua.
Bora tafuta mke.
Kwa chakula changu kaka, mchezo kwa chakula hapana. Ungejua unakuja hapa kunitembelea, ungenipa taarifa ni kwa hesabu yangu.
Kijiko moja.
Unajua bajeti ile imepanda, we tusizinguane.
Umekula umeshiba.
Tusizinguane kabisa kaka, unasikia? Yaani ukija unanipigia simu unaniambia kaka nakuja nipo barabarani.
Atuzungumzaje?
Mimi napika chakula cha kwangu hicho nataka nikupe. Hata mwenyewe sijashiba hichi suna tu. Naomba ondoka kwanza. Ukipata taarifa utanitaarifu. Ondoka, ondoka.
Wacha uondoka bwana.
Wai wai kuna sehemu nafaa kwenda kweli. Lakini ukipata taarifa unifahamishe sawa?
Sawa.
Sawa sawa tumoja.
Dunia ina chuki, sote utawaita marafiki. Dunia ina chuki, dunia ina chuki, dunia ina chuki, sote watakufaa kwenye dhiki. Dunia ina chuki, kweli dunia ina chuki, dunia ina chuki, sote utawaita marafiki. Dunia ina chuki, dunia ina chuki, dunia ina chuki, sote watakufaa kwenye dhiki. Utalala kesho wataja kutema, so mazuri mabaya wataja kusema. Toka zama wahenga
Nani huyo?
Ni mimi.
Unabisha kinoma vipi wewe?
Nimemuona kakako.
Kakangu umemwona wapi tena?
Sasa za huku.
so mazuri
Nimemuona macho yangu mawili.
Nisikiza kuwa ni story za uongo, nitakuzingua wewe.
Si story ya uongo.
Nitakuzingua vinoma.
Nimemuona.
Kidogo nichukue hapo kwanza simu ya kwangu tuondoke.
Ondoka.
Wewe na acha kunizingua bana. Ai, umesema pesa mwingi. Basi tuharakishe tuwaiwai mapema basi. Na mlango hata nimesahau kufunga vipi? Tuondoke, tuondoke. Ona sehemu gani?
Nimemuona huku mbele. Wewe moto tuende.
Huyu kakaangu huyu.
Ndio huyo.
Kwa vipi kaka? Huyu ana kichaa kweli huyu. Huyu ana kichaa kweli. Haki itabidi nimeenda kwa mganga.
Nimekubalia maagizo ya huyu kijana kweli. Nitaenda kwa mganga. Bure haya amenishinda kweli.
Ina chuki, dunia ina chuki, sote utawaita marafiki. Dunia ina chuki, dunia ina chuki, dunia ina chuki, sote
Maimuna, Maimuna, Maimuna. Maimuna, Maimuna, Maimuna.
Mganga! Mganga! Mganga yupo kweli? Mganga na shida kweli.
Keti chini. Niambie shida yako.
Natafuta kakangu ambaye amepotea.
Ah, najua. Mababu.
Ah, niwasaidiaje?
Na mgeni.
Nishajua tatizo yake.
Mababu. Mababu. Mababu.
Ah, unahitaji dawa.
Nahitaji dawa. Eh.
Sasa.
Mababu. Mababu.
Haha.
Masharti ni yapi ya hii dawa?
Hii masharti ya hii dawa lazima atimize agizo. Anapofika nyumbani inabidi hiyo dawa inyunyuzie ndani ya maji. Anapomkaribia brother yake amnyunyuzie. Asipofanya hivyo atazidi kuwa wazimu.
Sawa. Ndio hii dawa hapa.
Uko wapi mganga?
Chukua.
Nimechukua mganga.
Malipo.
Hela zipo mganga.
Unazo hela ama nikugeuze kuku?
Hela ngapi mganga? Hela ngapi mganga?
Shilingi 1000.
1000 mganga haifiki kweli mganga.
Ama nikugeuze kuku?
Ndio hizi mganga.
Inabidi utimize masharti ya hayo dawa, madawa.
Masharti kama hivi mganga.
Anapotoka hapa hivi atembee kinyuma nyuma na asisalimie mtu. Anaposalimia mtu yeye pia atakuwa wazimu.
Sasa mganga nifanye vipi? Naweza ondoka mimi?
Unaweza ondoka sasa na utembe kinyuma nyuma.
Sawa sawa mganga. Vipi ina maana haya masharti ya mganga nikiyazingatia, kakangu atarudi salama? Na kwanza na dawa ipo wapi kwanza? Ni kwa vyema kwanza nikague hii dawa. Ni dawa ipi? Maanake nakumbuka maagizo ilikuwa ni kwamba niitilie kwenye maji alafu nimnyunyuzie. Wacha ni angalie kwanza dawa, nione kama hii dawa ni dawa gani hii. Ah! Macho yangu kipofu au vipi? Sioni vizuri ama vipi? Vipi mganga anitendea haki kweli? Ashachukua hela zangu. Ah! Kweli waganga. Ndio sababu nilikuwa na ubishi. Nilikuwa napinga swala za ushirikina hii, sababu wengi waganga wengi wana utapeli. Hasa hii ni utapeli ipi kweli? Nimeshalipa hela zangu. Hii ndio dawa kweli mganga anaweza nipa mimi kweli? Ah. Hasa hii inaweza kumrejesha kweli kakangu arudi salama wakati amekuwa ameshakuwa kichaa. Ah, kwa kweli binadamu hawana wema.